Nguvu wala uwezo. Alisema tuweke mikono kwa wagonjwa nao watafanya nini?
Watapona.
Lakini kuna mchungaji mmoja alisema siku hizi tunaangusha.
Asipoanguka
Sunduka touch.
Na
asipoanguka hawezi pona.
Touch.
unaweka rivi.
Sipoanguka unakujia nyuma unaweka.
Unaweka rivi
Kupiga ngwara anguke kwako.
Na asipoanguka,
Na hata wapokeaji pia wako.
Na asipoanguka unamimina.
Hawa wapokeaji pia wanafaa, kwa nini wanajificha nyuma ya watu?
Wako nyuma. Wanakaa nyuma.
They are trained in the name of ushers. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mbele za Mungu, when his presence, ukiona tu uwepo wake, style ya kuanguka hakunanga. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu. Sisemi kwamba ni vibaya kuwa na ushers kanisani, wanasaidia kazi nyingi sana.
Yes. Yes.
Lakini the question is, alituambia tuweke mikono nao watapona na wengine pepo zitatoka, au tuwaangushe? Hii kama ya kuangusha hii iko kwa Biblia, basi tuangushe. Lakini kama haiko, then it means kuna mtu mwingine na sio Roho anatufundisha.
Na hata kupona unaweza pona bila kuanguka.
Na kama sio Roho anakufundisha, ni roho mchafu anakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana si kwa nguvu.
Wala machezo.
Kwani mahali penye Petro alipita na kifuli kikapita, watu walikuwa,
Walipona.
kifuli pia inaangusha watu. Kifuli kinaweza kuangusha mtumishi. Kuna nguvu ndani ya wewe pamoja na kifuli, hata na haya mavazi uliyovaa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina depend na mtu vile ameamini. Akiamini kwamba nikikuza hii vazi, hili vazi lake nitapona, akija tu akuze na anapona.
Yes.
Maana hii nguo sio ya huyu mtumishi, ni ya nani? Ni ya Kristo.
Kristo aliye ndani
Huu mwili sio wako, ni wa nani? Ni wa Kristo.
wa Kristo.
Ni Roho anatumika ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Katika sura ya kwanza nimetaka nijibu swali. Tukisema kwenye kutoa sehemu ya ibada, hatusemi kwamba tunapinga, hatupingi kutoa kwenye sehemu ya ibada. Tunachokataa peke yake ni sadaka za ubatili, zile ambazo mtu amefanya kazi mbaya ndiye akapata,
Sadaka za Kaini.
zile za Kaini. Wote walitoa, lakini ni ya mmoja ilikubaliwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwafunze watu wetu kama wanatoa kwa ajili ya kusaidia kila ambacho tunaazimia kufanya, kama kwa mfano mkutano kama huu. Wakitoa mahali pazuri, mkutano utafanyika vizuri sana.
Amen.
Lakini kama wametoa kwa vitu vingine, unaona tu sisi wote tunazungumza, nasema na mkikuja hapa introduction, hakikisha kwamba hauchukui muda mrefu, maana neno liko karibu kufika. Saa hii bado tuko kwa introduction. Kuanzia saa 7 vile tulikuja hapa, saa hii bado tuko kwa introduction. Na sasa MC tumemchosha mpaka anasema, nimesema kuhubiri ni siku nyingine, hapa ni kusema tu jina. Na mwenye anakuja next na anasema, mimi naitwa Philip Khaemba Mathayo, lakini ukifika nyumbani usikose kusoma Mathayo 6 mstari wa 7, ambayo pia inasema, hebu tusome tu kwa sababu ni Roho anasema, hebu tusome tu.
Na hujasema,
Nafasi yangu.
na unasema,
So ndiye MC akuja ampembeleze tu amwambie.
na hujasema title.
Sema kwa sababu na hujasema na bado na title vile mtumishi anasema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu. It is in humility that we find the greater grace. Tunaelewana watumishi wa Mungu. So hizi nguvu ambazo tunatumia hata katika kuomba, na pikipiki ikigonga mtu unasema hebu naenda muangalie nini kimefanyika hapo.
Amegonga mtu. Mtu alikuwa naomba, ameona mtu amegongwa.
Tuko kwa roho kweli? Tunaomba ndio, inafika jioni nasema haleluya, watumishi wa Mungu. Lakini hata ukiweka mkono kwa mtu mwenye umeombea hivi, no impact.
Hata ana
Tukitoka kutoa pepo na tunameza Panadol na action. Tunaweka watoto nikimbilie Panadol hapo kwa chemist. Tumefanya watoto wanaogopa kazi ya Mungu. Mtoto ukimwambia ukisoma umalize unakuwa mchungaji, anasema hapana.
Hapana, hapana.
Babangu anatesekanga akitoka huko anameza Panadol.
Anakuja na meza Panadol.
Sauti imepotea.
Hiyo hapana.
Sio kwa nguvu, hatufanyi kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa mieleka. Hii ni kazi ya mwenyewe, sio yako. Na hakuna kitu una defend hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingekuwa kwamba mko kwa football, ndio unaweza shika mtu mpaka uhakikishe umemwangusha chini. Lakini hapa ni kazi tuliyotumwa tufanye. Na kila kitu, Biblia inasema ni askari yupi anaenda vita kwa gharama zake mwenyewe? Hamna.
Si kwa nguvu.
Kwa hivyo sio wewe kukula asubuhi, kula kushiba kwa sababu ya mieleka ambayo unaenda. Unasema leo hao watu hawakuangi wazuri, akikuja hivi nafaa huwa umekula vizuri.
Kazi. Halo.
No, sio kwa gym. Sio kwa kupika gym. Hata kuna yule ambaye mzee kama huyu na haka kamwili tu, pepo lenye limekaa kwa mtu miaka 20, nikisikia Okware anakuja nasema sasa mbona sasa mlete Okware?
Okware, tuna nini na wewe?
Okware sasa wa nini? Tuna nini na yeye? Letanga wachungaji wenye wanatuchekesha.
Tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa nguvu, sio kwa mieleka ambayo tunafanya. And sometimes tunapata tunazungumza katika lugha. Nikisikia Enos anaongea kwa lugha na mimi ninaanza kujifunza. Alisema river kata raba si. Sasa na mimi naanzia hapo tukienda hivyo. Na mwingine pia ana copy hivyo. So tuka copy paste mpaka tukaambukiza makanisa yote. Sasa saa hii kila mtu akianza ku hey, naona kari katika maisha yako riba sira wasana. Na Biblia inatuambia vizuri, anayenena katika lugha lazima tuwe na nani? Kama mkalimani hayupo, nini kinafaa kifanyike?
Anyamaze.
Sasa tunasema hivyo ndo watu wajue kwamba tuko kwa nguvu, tuko kwa kiroho.
Tuko kwa kiroho sana.
No, it is not by mighty nor power, it is by the Spirit. Na ndi Roho anapeana utterance. Akijua leo nitazungumza kupitia lugha, ataamusha na mtafsiri. Nikianza kuzungumza pasipo kulazimisha huyo mtafsiri kwamba mwenye anatafsiri ndiye yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwa sababu huku tuko Bungoma, siwezi hubiri kwa Kiingereza hata kama nimevaa suti vile nimevaa hivi.
Amen.
Siwezi hubiri kwa Kiingereza, si ndio?
Yes.
Kwani sisi wote hapa tulienda shule? Hapana. Neema ya Mungu imeturuhusu tuhubiri neno.
Amen.
Na kama neema imeturuhusu, wengine tulikwama class 3. Sasa ukileta hapa Kiingereza ndio tutegemee interpreter, interpreter pia akishindwa nikisema and they moved under the power, na interpreter anasema under, wakatembea kwa na pia namwambia kwa nguvu Bwana.
Sema tu vizuri.
Si ningetumia tu Kiswahili basi. Nataka tuende pamoja. I want you to move with me.
The anointing, not interpretation.
You can't force a gift iwe kwa mtu.
Yes. Mm-mm.
Kila mtu ana kipawa chake. Na kama huyu hana kipawa cha utafsiri wa ndimi, basi nitamfanya tu ang'ang'ane. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na mchungaji mwingine ndiye analeta neno vizuri, lakini ameweka mke wake ndiye ana translate. Sasa mke wake akikosea kidogo, I said, do we have another interpreter here? Anamdhalilisha tu mke wake mbele za watu.
Kufika nyumbani
Akifika nyumbani ni kama kulikuwa na
ndio mtaonana huko.
hapa watumishi wa Mungu.
Socholange
Nani angependa nihubiri kwa Kiingereza? Watumishi, inua mkono kama oh, unataka iwe Kiingereza? Pastor Paul. Eh? Nihubiri kwa Kiingereza?
Kuna wakati pia una
Uko sawa, right? So na kuna wale watumishi ambao ama lakini sina ona mimi nitumie neno kama sentensi yenye itakuwa inachukua sekunde 30, huyu pia achukue sekunde 30. Si tuna consume time. Wacha mzee tuende Malawi, Zambia huko hawasikii Kiswahili. Twende deep kule Uganda, ndani kabisa, Rwanda.
Rwanda.
Huko ndio utajua sasa na Roho pia amepeana kipawa kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulienda shule kwa ajili ya Malawi na Zambia. Hatukuenda shule kwa ajili ya watu wa Bungoma. Huku Bungoma kwetu, watumishi wa Mungu, kama Roho anataka tu, na kama anataka Kiingereza, sisemi kwamba Kiingereza ni kibaya, lakini sio ni kiburi kidogo, pride.
Kuna wamama wenye hawaelewi, wazee.
I want you to know that we are connected. So very soon I'll be going to America, to the United States of America. And so hiyo inapeleka mtu mbinguni. As I was coming back from South Africa, ninasema bwana, sema kwa Kiswahili waambie.
Kiburi.
Hiyo ni kiburi. Watu wangu wa Bungoma. Kinachofanya niwe kwa Kiswahili, hata ningekuwa leo kwa typical ile Bukusu yenyewe kabisa, lakini kwa ajili ya mpendwa Mela, watumishi wa Mungu toka Mount Elgon na huyu
Na Masai, from Masailand.
na Masai wana wote, si tuko karibu, si tunasikia Kiswahili, ndio imefanya nimetumia Kiswahili.
Masailand, Kajiado. Yes. Yes.
So Mungu akusaidie ukiwa huku, ili neno lifikie watu vizuri. Roho akusaidie lugha ambayo utaitumia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunajua utaenda ng'ambo, lakini ukienda ng'ambo, hata kama uongeangi Kizungu kila wakati,
Mungu atakupa.
Mungu atakupea tu.
Amen.
Neema inashinda practice zenye unafanya hizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni si kwa matendo mema tuliyoyatenda, ni kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neema ya kwanza ni ile inayoleta nini? Wokovu. Na neema ni nini? Watu walioenda katika vyuo vya Biblia wanasema it is unmerited favor. But to me or according to me, kila kitu nilicho nacho sio neema peke yake, sikustahili kuwa nacho. So ukisema neema ni kile kitu ambacho hukustahili kuwa nacho, kwa mfano neema pekee, tunaweka neema peke yake. I'm telling you, hata uzima nilionao leo sikustahili kuwa nao leo,
Ila tu
ila tu ni Mungu. So neema inamaanisha kila kitu ambacho hukustahili kuwa nacho, lakini uko nacho.
uko nacho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikustahili kuokoka, nilifaa kuwa tu kama ndugu zangu na dada zangu wote waliopotea katika dhambi. Sikustahili, sikuwa nastahili, maana siwashindi hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Bwana akaona kwa hawa ni wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kwamba nilikuwa mzuri huo wakati akiwa anatafuta watu wa kumtumikia. Nilikuwa kwa vituko. Eh? Unasikia vituko? Mimi hapa ndio nilikuwa mbaya kuliko nyinyi wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ona chenye Mungu alifanya. Nani leo anaongea kuliko wengine?
Ni wewe.
Yule alikuwa mbaya.
Kwa neema, mwenye alikuwa mbaya zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wewe pia, kwa sababu ulikuwa mbaya zaidi kushinda hao wenye utaenda kuzungumza nao muda sio mrefu ukitoka hapa, utazungumza na watakubali kwamba kweli ni kwa neema.
Yes. Neema. Amen.
Neema ya kwanza iliyokuja na uokovu, na ulipopata uokovu ukapata mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Kafanyika mwana.
Tunaangalia huyu akida katika Biblia. Akida anaambia Yesu, mimi pia niko tu na ofisi kubwa tena, niko na mamlaka na kuna watu chini yangu, nikiwaambia nenda wanaenda, Rudi, wanarudi. Lakini nimeona mamlaka ulionayo wewe Yesu yanazidi yangu. Kwa hivyo haina haja ya kwenda huko.
Nena. Yes.
Wewe semea tu hapa na huko, mambo yataisha tu.
Sema tu hapo. Yes.
Aligundua mamlaka yaliyokuwa ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi japo kwa tunasema kuhusu Yesu lakini hatujagundua chochote.
Yes.
Huyu akida aligundua. Ndio maana Yesu akamwambia nini? Sijawahi
Ona imani kama ya namna hii.
Mtu wa imani kama hii.
mtu wa imani kama huyu.
Yes.
Si huo ni wokovu? Ukigundua kitu ambacho Kristo anaweza akakifanya, basi huwezi ukamlimit kwa lolote.
Amen.
Huwezi ukamlimit. Nikiweka mkono kwa mgonjwa najua huyu mgonjwa anapona. Kwa nini? Sehemu nyingine Kristo aliponya na hapa ataponya. Kwa nini? Yeye ni yule mwenye aliponya kule, ndiye yuko hapa leo tena, na ndiye atakuwa na mimi sehemu nyingine na ataponya tu.
Ni yule jana. Amen.
Mwenye mamlaka yuko.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kama hangekufa akafufuka, ungekuwa tunafikiri anaisha isha nguvu.
Ama ni wanasema ni uongo.
Kristo yupo. Kama wewe hujawahi mshuhudia akitenda, mimi nimeshuhudia mara nyingi, mara nyingi tu akitenda. Kwa macho tu nikiona hivi amefanya muujiza, mtu mwenye alikuwa amekatwa hivi nyama zikarudi pamoja, nikiwa nimeangalia na macho yangu hivi, na hiyo nyama ikajishona na ikaweka ngozi nyeusi wakati damu ilikuwa inatoka. I'm telling you, huyu ni Kristo ambaye mimi ninamhubiri na ninamjua.
Amen.
Sihubiri kwamba niliambiwa mahali. Huyu ninamjua, watumishi wa Mungu. I have a personal experience.
Ametenda, yale ametenda.
Sijui kama kuna watumishi wa Mungu hapa wamewahi shuhudia tu Kristo akitenda.
Yes.
Umewahi shuhudia, watumishi wa Mungu? Sasa usihubiri kama mwenye uliambiwa. Tena ukimtumikia usimtumikie kama mwenye hauko sure na yeye. Kama alisema atarudi na anakuambia jiandae, basi tunafaa tuwe tayari sasa hivi. Matendo mengine tuwe tumeyafuta katika miili yetu, hasa matendo ya dhambi tuwe tumeyafuta, kwa sababu Biblia inasema na bibi harusi amefanya nini? Amejiandaa.
Jiandaa.
Kisoma Revelation chapter 19. Nasema sasa njooni tufurahi, tushangilie, maana harusi ya mwanakondoo imewadia na bibi harusi amejiweka tayari.
Imewadia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani amejiweka tayari, watumishi wa Mungu? Yaani katika kutembea onyesha utayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kutembea, bibi harusi kabla hajakutana na bwana harusi anahakikisha kuna mwenye amemshikia nguo nyuma isifanye nini? Na kusema ukweli ni mfano tu. Mimi sijawahi kuwa kwa harusi, lakini sidhani kama bibi harusi hata anaenda sasa enda kujisaidia kweli.
Hapana.
Natumia tu hilo neno. Anashuku hii nguo yangu inaweza fanya nini? Inaweza chafuka.
Shika uchafu.
Ako na discipline hata kwa kukula.
Hata kwa kukula anakula, anahakikisha nguo yake.
Kwa kula ni discipline. Maji anakunywa kwa viwango.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na bwana harusi vivyo hivyo. Pastor Monde alikuwa ananifundisha kwamba harusi ukitaka ukae bila disturbance na kula ukali ya mihoka asubuhi na nyama yenye imekausha.
Yeah.
Ama sijui kwa. Yeye ndiye alinipea hii akili. Unajua najifunza kwa watu wenye walinitangulia. Amo kwa miaka ni mdogo lakini alinitangulia kwa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitahalalisha pia na mimi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwenye moyo wangu yupo. Hiyo ringi nilivaa kwa moyo. Hata sehemu yoyote siwezi nikamsaliti kwa sababu ringi iko kwa moyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kuliko iwe hapa.
Lakini anasema kwamba, anasema ukitaka vizuri chakula asubuhi ukikula kula ukali wa mihogo
Muhogo na
Na nyama choma ili isikusumbue, na maji kidogo na maji kwa umbali. Pastor George pia ako na experience na Mama Lea, nyinyi mko na experience. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini unakula ugali wa muhogo kadogo na nyama imekaushwa na maji kidogo kwa umbali? Kwa sababu unajiandaa na hutaki hata ukifika hapo. Tena unastahili, haufai kushiba sana, si ndio Pastor George? Haleluya.
Amen.
Yaani inamaanisha hautaki aibu yoyote ifanye nini? Ikupate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unaona wamekaa tu kuanzia asubuhi, watu watoe speech. Hao watoto ni wazuri.
Mpaka saa.
Na naona hata huyu tumekaa na yeye, hiyo ni saa 7 na wameanza saa 3.
Mpaka saa.
Hata huyu alikuja kwangu, mimi nikamshikia bata moja, bata mzinga akiwa kijana.
Sasa.
Na hiyo bata akailinda pia ikamnunulia mbuzi. Aliponunua mbuzi akakuja kwangu tena. Hiyo ni saa 8 na umekaa. Kwa sababu ulijiandaa. Hata dunia ifanane vipi, uwe tayari tu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe tayari. Na huo utayari ndio tunafaa tuonyeshe sasa hivi katika siku tunazoishi. Maana tunaishi katika kipindi ambacho kama hufanyi kazi na wewe ni mchungaji, kwa kweli utaiba. Sikudanganyi, economy ya Kenya hii, wewe ni mchungaji hufanyi kazi, uliogopa kazi. In the name of I'm a full-time minister. Mimi ni mchungaji wa masaa yote. Kwa hivyo kanisani saa 10 ya usiku huko kwa maombi, Baba katika jina, na uombei kazi ya mikono yako. Unaombea watu wenye wanaenda kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika saa 4 uko na sessions za kuwaunganisha wenye ndoa wenye wametengana.
Counseling.
Counseling. Na we mwenyewe neno hauwahubirii. We kila wakati unawaambia Bwana, kwa mfano uko kwa mafundisho sasa. Bwana akifika kama hujamchemshia maji, mchemshie maji, umpelekee kwenye bafu. Bwana Yesu aoge, akuje umwandalie chakula. Hiyo ni message. Na siku zimeisha, Yesu ako karibu kurudi. We bado unapanga mambo ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. You see, vitu ambavyo vinafanyika sasa hivi ni kwa nguvu na kwa akili za kibinadamu. Paulo anawaambia Wakorintho katika Wakorintho wa kwanza 2 ukianzia 1 mpaka 5. Anawaambia ujumbe ninaouleta mimi si kuja kwenu na ujumbe wa kushawishi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuhubiri kwangu si kwa maneno mazuri ya kuwashawishi, bali ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ili imani yenu isikae kwa akili za wanadamu wala kwa hekima yangu, bali ikae kwa nguvu za Roho Mtakatifu zitendazo kazi ndani mwetu.
Amen. Amen.
Kwa hivyo bila Roho Mtakatifu huwezi ukakamilisha kitu chochote.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaweza kuwa na wokovu, sawa. Ndio unaweza kuwa uliamini Pastor George, sawa. Sio kuamini peke yake. Ni kuhakikisha kwamba baada ya kuamini uko na kile ambacho kinapeanwa kama rubuni, down payment. Roho Mtakatifu tunampokea kama down payment. Sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Down payment ya kukuonyesha kwamba sasa wewe umepata chapa ya kuitwa nani? Mwana wa Mungu. Ndio unaona Warumi 8:14 inasema wale wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wale ambao hawakuzaliwa kwa mwili wala kwa mapenzi ya mwanadamu, ni wale waliozaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Na hiyo ndiyo familia ambayo Bwana alikuwa na mpango nayo. Katika sura ya 3 tutajifunza haya. Bwana kuanzia kuumbwa kwa dunia mpaka kufikia Yesu alipokuja, Alikuwa na mpango kwamba awe na familia hapa duniani. Ndipo alipomwambia Adamu ya kwamba enenda zaeni mkaongezeke. Huyu Adamu wa kwanza mission ikamshinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikabidi Yesu akaja. Sasa hivi wenye wanazaliwa hawazaliwi kwa mwili na damu, mnazaliwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Alimwambia hivyo Nikodemo. Sasa sijui dini ambazo zinazungumzia watu kwamba kubatizwa ni kupitishwa sijui nini, sijui ni kuruka nini, sijui ni kusomewa nini, sijui ni kuosha kichwa peke yake na miguu. Hata kama wamezika mtu, wanaweza zika kichwa peke yake na miguu iko juu. Aoze. Ukienda tu mahali pasa wamezika mtu kwamba wamemaliza na miguu iko juu.
Hiyo ni uchawi.
Hiyo njia hiyo ni nini?
Ni uchawi.
Ni uchawi. Kwa hivyo mtu kama hajabatizwa mwili wote anabatizwa kichwa peke yake. Hiyo ni nini? Ni uchawi.
Kwanza ni kukana.
Kwa sababu kubatizwa, japo mtumishi wa Mungu asante, ni kushiriki mauti. Na mtu akishiriki mauti inamaanisha ukitoka kwa hayo maji, huu mwili wote uwe umekufa.
Mzima mzima mzima.
Umekufa kwa dhambi. Sasa hapo tumeua huu mwili wote.
Yes.
Unajua, kabla ya kwenda kwa hayo maji, labda ulikuwa unafinyia, unahubiri, ndio unasema Bwana anasema kwa jina la Yesu Kristo, na umeweka wa mama peke yake au mama fulani ndiye anakusomea maandiko. Hebu mama simama, nisomee tena andiko, ama kuja utuimbie kawimbo.
Soma hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Na kufinya macho, finya macho kuonyesha same place same time.
Same time.
Na ni mke wa mtu, wewe ni mchungaji, umemaliza ibada sasa. Naambia ibada ikiisha, mama nani na watu fulani tutakutana kwa ofisi,
Njoo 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 nikubariki.
njoo nikubariki. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kama ulibatizwa na bado unahusika na hiyo tabia, inamaanisha ulikufa ndio, lakini bado unachakulia, unaamka mfu mwenye anaamka anaenda ananongonezea MC kwamba mnamaliza wakati na saa ya kunizika.
Ukafufuka na Adamu.
Sasa mnanizika mkue haraka.
Kufanya
You are still active. Huyu mtumishi wa Mungu Pastor George huwa anakuambia ukifa na wakufungie kwa nyumba kama hii, hata kama ulikuwa na pombe, unakunywa pombe na umekufa na wakufungie nyumba kama hii peke yako, asubuhi wakifungua wapate pombe hakuna, huyo amekufa.
Nani amekunywa pombe?
Wewe uko live.
Maiti amekunywa pombe.
Tutafute tu kaa la moto tumwekee huyu maiti.
Wewe bado kufa.
Wewe uko live.
Bwana Yesu asifiwe. Kufa ni huu mwili wote umekufa kwa dhambi. Kama uko hapa ni mchungaji, askofu, unafanya kazi ya Mungu sehemu yoyote, lakini bado kuna tutapia fulani tunajitokeza ndani mwako ambayo sio tabia ya Mungu, jua kwamba Roho wa Mungu hawezi ingia hapo kwako. Kusema ukweli, hawezi. Huyu ni mtakatifu, tunayezungumzia huyu ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho anaweza kuongoza kutamani. Roho anaweza kuongoza kufanya kitu, kula pesa ya mtu, sijui nini na nini, kufinya macho.
Kufinya macho.
Hapana. Kiumbe hiki ni kitakatifu. Akiingia ndani mwako, na hawezi ingia tu kwa mwili ule ambao hujakufa kikamilifu. Ndio maana unaona Biblia inasema pindi tu Yesu Kristo alipotoka ndani ya maji, Roho wa Mungu akashuka juu yake. Na it is always advisable mtu akipata wokovu afuatishe hiyo hatua ambayo ni ya umuhimu sana. Kwanza apate wokovu, pili apate yule defender wa huo wokovu. Roho Mtakatifu anahakikisha ukienda kwa dhambi anakuambia wewe, hii ni dhambi. Kama unataka kupeleka mkuu itabidi urudishe kwa kutii Roho Mtakatifu.
A wonderful counselor. Kipeleka mguu kwa dhambi, anakuambia hapo kuna dhambi. Na kama wewe ni mtiifu, ukitaka baraka za Mungu unarudisha nyuma mguu. Lakini ukapeleka blasphemy. Hiyo inaitwa blasphemy, na hiyo ndio dhambi ambayo hauwezi kamwe kusamehewa. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. So tunahitaji mamlaka yanayotokana na wokovu na nguvu inayotokana na Roho Mtakatifu, vikishikana, utimilifu sasa unatokea. Sawa, watumishi wa Mungu? Huwezi kuwa tuna authority. Ndio unaona watumishi wa Mungu wengi hizi sehemu za Afrika, hata na kwa wazungu kule, alikuwa na nguvu, alikuwa anaponya watu, anafufua wafu, lakini walipotea kwenye line, hawaonekani siku hizi. Kwa nini? Kwa sababu alipopata wokovu hakusubiri katika Yerusalemu. Yesu aliwaambia, japo kwa mmeponya wagonjwa, mmefufua, fanya nini, mmetoa pepo, lakini mngojeni. Mngoje ile ahadi. Sasa kama uko hapa unaponya wagonjwa, unafanya kila aina ya muujiza, lakini dhambi kidogo tu inakuangusha, jua kwamba haujangojea. Ukitoka hapa ama ukiwa hapa hapa, uombe Mungu, naye ni mwaminifu, atakupea Roho Mtakatifu, na huyu Roho Mtakatifu atakusaidia katika nafasi kubwa. Maana sio kwa nguvu zako. Huu mwili hauwezi ukafanya kitu chochote. Mwili lazima kuwe na ile empowerment ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niwezeshe Bwana.